Asalamu alaikum. Kama ilivyoada, huwa tunatembelea katika sehemu mbalimbali. Umezoelea kuona kwamba taarifa zetu zinakuwa zinamgusa mtu yoyote. Mtu wa chini naye ana umuhimu wake, tena ni mkubwa zaidi. Kwa kulijua hilo basi, tumeonelea siku hii ya leo tuweze kumtembelea mfanyabiashara, mjasiriamali ambaye yeye anajishughulisha na uuzaji wa bustani, lakini pia utengenezaji wa mitungi ya bustani. Yeye atatueleza nini malengo yake, kipi kilichomfanya afanye biashara hii, lakini zipi faida, zipi hasara na yepi malengo yake hasa. Atatuelezea mengi. Naitwa Masoud Maganga na hii ni Maganga TV. Karibu sana. Wewe ni nani hasa, ni mzaliwa wapi, japo historia yako kwa ufupi? Karibu.
Kwa jina naitwa Ali Salum, kabila langu ni Mzalamu. Sema na muda mrefu Zanzibar hapa Unguja, na muda mrefu sana. Ila na jina langu naitwa Ali Salum, natokea Dar es Salaam.
Da kubwa, da sehemu gani?
Dar es Salaam Temeke kwa Azizi Ali.
Hebu niambie shughuli hizi, historia yako ya shughuli hizi, ulianza muda gani na una uzoefu gani wa shughuli hizi?
Yaani mpaka sasa hivi shughuli zangu hizi na muda kama wa miaka 4 toka nilivyoanza, kwa sababu nilikuwa nimekuja kufanya kazi, nilifikia kwa mzee wangu. Mzee wangu yeye ndo anafani hizi za kutengeneza tengeneza mitungi. Sema kutokana na hali halisi na mimi nipo na mzee, nikajikuta na mimi ile fani naijua, nipo na mzee wangu. Ndo mpaka leo namshukuru Allah. Na ndo hivyo.
Mzee yuko wapi?
Mzee yupo, ofisi yake ipo kwa mbele kule, na mimi ofisi yangu ndo iko hapa. Baada muda kama nimekaa katika ofisi yake kama muda wa mwaka hivi kana miezi 8. Baada ya kujiona na mimi nishakuwa na ile fani, nishakuwa naijua, na mimi nikatafuta ofisi yangu. Ndio sasa hivi niko hapa nazuga zuga na ofisi yangu. Tunatafuta riziki, mradi mambo mengine yaweze kuendelea.
Sawa sawa. Tuzungumzie biashara kama biashara, tuzungumzie mitungi, bustani kama ambavyo tunaiona, tuizungumzie kama biashara, ikoje hali yake?
Biashara ina changamoto kweli. Kutokana sometime, yani siku hazifanani. Unaweza ukakuta leo umekaa ofisini umekosa kitu, siku mbili umekosa kitu, sema siku ya siku baada ya siku mbili ukakuta Mwenyezi Mungu naye anajalia analeta riziki. Kutokana na Mwenyezi Mungu amnyimi mtu riziki. Ukikosa leo kesho utapata. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo mengine yanaendelea hivyo hivyo japo mdogo mdogo. Lakini ndio hivyo.
Kiujumla mimi nahisi mtu akitaka kung'arisha nyumba yake hasa kwamba anahitaji nyumba yake iwe na muonekano mzuri, basi pamoja na rangi, lakini bustani inang'arisha sana. Kuna bustani gani ambazo unasikia kuna bustani ambazo zinakuwa expensive sana, gharama sana, ni kweli?
Zipo bustani. Kuna bustani kama mamzi hizo hapo hizi. Hizo 30,000 jinsi unavyoona. Kuna kama ile miwaridi nayo rose ile, nayo hiyo imesimama sana, bei yake 30,000. Kuna Jesus nazo zimesimama. Kuna garden palm. Garden palm zipo design mbili. Kuna garden palm afu kuna garden palm za kawaida, nazo pia zimesimama, bei zake zipo vizuri. Pia zipo bustani ambazo nazo zinang'arisha nyumba, lakini bei yake ya kawaida. Kwa hiyo zinatofautiana. Kuna bustani zingine zina mvuto lakini nazo zimesimama, bei yake ipo juu sana.
Mitungi vipi?
Mitungi nayo ipo mitungi ambayo kuna mitungi ipo ya bei rahisi, kuna mitungi nayo ya hali, lakini nayo ipo mitungi ambayo imesimama vile vile. Inatofautiana kama unavyoona maua na jinsi gani na yeye nyumba yako jinsi ilivyo, jinsi gani unavyotaka kupambiwa, kwa sababu vile vile sisi pia tunapamba hadi nyumba, sio mitungi tu, tunatengeneza hadi luva zile za kama zinavyokaa barabarani, zile luva za ndani zile pia tunatengeneza. Kwa hiyo ni mafundi wa luva, tunatengeneza mifuniko ya kufunikia manini ya makalo pia tunatengeneza vile vile.
Kwa muonekano hii sehemu ni sehemu ambayo imejaa sana bustani na mitungi. Imewagharimu muda gani? Na upatikanaji wa hizi bidhaa, kwa mfano bustani hizi, nyinyi mnazitoa wapi hasa mpaka mmeweza kujaza namna hii?
Bustani Kuna sehemu zingine tunakuwa tunachukua Dar, na sehemu zingine tunachukua mikoani, tunakuwa tunazivusha tunazileta huku. Tunachukua inakuwa bado midogo. Kwa hiyo sisi kazi yetu sana sana inakuwa kuiotesha. Kwa hiyo unakuta paka mtu umesimama paka umefika level fulani, sisi ndo tunaukuza, tunaulea ni paka unafika age ile. Kwa hiyo wewe unakuta ukishakuja kununua kwa wewe unakuta unaenda kuweka tu. Kipindiko sisi tushakuoteshea. Sema sasa sisi tabu yetu tunakuwa tunaipata sisi. Sometime unakuta maji unapata mbali. Sisi kabla hatujaanza kuvuta maji, maji tulikuwa tunaenda kuchukua msikitini kule mbali, tunaenda kuchukua na baskeli. Paka tunakuja paka tunaenda ofisini kwako nini, unamwagilizia, yani maji unachukua mbali, yani changamoto zake ndo kama hizo. Kwa hiyo unakuta paka wewe mtu kishakuwa, yani da umetoka mbali kutokana na maji yenyewe tunapata mbali. Nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio hivyo hivyo kadri ninavyokaa na sisi wenyewe tunaiband kila mtu anaiband ofisi yake, sababu mtu anajua nini anachokifanya. Unajua katika ofisi yangu nahitaji kitu gani na kitu gani na kitu gani, mradi uweze kuleta mvuto na hata mtu mteja akipita aweze kuvutiwa na bustani yako, na yeye anajua kabisa bwana, nikiwa na kwangu nikichukua bustani fulani, bustani fulani jinsi ilivyo na yeye jinsi ilivyoiboresha kwangu, nayo nyumba yangu itakuwa sawa, itapendeza, hoteli yangu itapendeza, ofisi yangu nayo itapendeza, kwa sababu bustani inakaa sehemu yoyote, sio kwenye nyumba tu, kwenye mahoteli, kwenye majumba, barabarani, sometime hata unakuta katika ofisi yako kama una mgahawa, na bustani pia inakaa.
Bustani ni popote.
Bustani ni popote na bustani ni mvuto vile vile.
Shughuli hizi wewe tangu umezianza mpaka hivi sasa, kitu gani ambacho unajivunia kwamba shughuli hizi ndio zimekufanya ufikie level ile?
Yani ninachojivunia kwa kweli, yani ninachojivunia kwamba sikitamani cha mtu, kutokana mimi ni kijana mdogo sana katika maisha haya. Kuna wengine hawana kazi za kufanya, kuna vijana wengine washakata tamaa uko wezi, wanashindwa kujishughulisha. Lakini mimi namshukuru Mungu, japo nachokipata ni kidogo, lakini kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa riziki ninayoipata. Alhamdulillah, hata kama nakosa kikubwa lakini kidogo ndio hicho hicho. Sipati hela kununua magari, majumba, lakini familia yangu, wanangu, mimi ni kijana mdogo lakini vile vile na familia na mama na mtoto vile vile. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nalipa kodi, mambo yangu yanaendelea hivyo hivyo mdogo mdogo. Namshukuru kwa kweli Mwenyezi Mungu.
Una mke na watoto.
Naye mke na watoto.
Watoto wangapi?
Watoto wawili.
Kuna yeyote ambaye unamsomesha?
Naye mmoja namsomesha wa kike. Wa kiume bado mdogo sana.
Anasoma darasa la ngapi?
Sasa hivi anasoma darasa la pili primary.
Anasoma kupitia hiki unacho.
Hiki ninachokifanya.
Kodi inapatikana kwa,
Japo inapatikana, japo sometime unakuta ukikosa ndo kama hivyo, leo unapata kesho unakosa. Mwenyezi Mungu mwenye nyumba anakuvumilia.
lakini unalipia kwa kupitia hii.
Nalipia kwa wakati kupitia biashara yangu.
Katika shughuli hizi tangu umeweza kuzianza, lazima kama binadamu unakuwa una malengo. Malengo yako hasa wewe ni yapi?
Malengo yangu haswa makubwa, nije kuwa na ofisi kubwa sana tofauti na hapa, nije kuwa na ofisi nyingi tofauti na hii. Vile vile vijana wenzangu niweze kuwachukua kuweza kuwapa fani kama mimi mzee wangu alivyonipa fani. Kutokana na mimi sina fani, ujue kidogo chokuwa nacho wewe basi mtafute na mwenzio naye umpe, ili mradi asije kushashika na vitu vingine. Kutokana na sasa hivi vijana wengi matatizo mengi, vijana wengi wezi wanakata tamaa kutokana na riziki inakosekana, kazi hakuna. Lakini mimi nataka kuwapa moyo vijana wenzangu wasikate tamaa. Sio lazima uajiriwe, unaweza ukajiajiri mwenyewe. Ndio maana kuna elimu zile za ujasiriamali, watu wanaenda kusoma wanajiajiri. Kwa hiyo unatafuta fani, unaweza ukaja kwangu tukafundishana, dakika ya mwisho nawe ukaja kuwa na ofisi yako na maisha yako ukaendeleza, akazidi kuendelea kama mimi nilivyochukua fani kwa mzee wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na hii ndio ofisi yangu hapa. Kikubwa tunaomba wenzetu wanaojiweza waweze kuangalia ofisi zetu, waweze kutunga mkono na sisi.
Changamoto hasa ni zipi?
Changamoto zipo. Changamoto zinakuja kama mfano, sometime unaenda unatoa miti mbali, unaatika, ukishaatika mti sometime mti mwingine haukubali. Unakuta ushatoa mbali na sometime umeenda kununua mbegu juu, alafu unakuja wewe unaatika ukubali. Alafu sometime kwa mfano katika mitungi, sometime unachapia mtungi, mtungi unakuja kama bahati mbaya unabomoka, kama unakupo Sometimes unaweza kukuta umejikwaa tu kabomoka, nawe inakuwa changamoto. Na changamoto zingine vile vile ndo kama hivi, sometimes serikali yetu tuangalie na sisi wajasiriamali wadogo wadogo barabarani humu, kwa sababu sometimes unaweza kukuta umefungua biashara yako kama hapa barabara kama vile ishataka kutanuliwa, kwa sababu kabla ya hapa tulikuwepo kule mtaa pili kule, tukatolewa tumehamishiwa huku. Kwa hiyo unakuta sasa mteja ambaye kazoea kule ujue huku tena anakupoa juu, anajua nyewe mshahama. Ndio kwa hiyo changamoto zake kama hivyo. Kwa hiyo unapokuta unafungua sehemu unakuta kama unaanza tena upya.
Niliwahi kupita hapa nikakuta kile mnachokifanya muda mrefu, nadhani ilikuwa mwaka jana, uhakika ni mwaka jana, lakini muda kadhaa uliopita, nilipita kama mwezi mmoja nikakuta mabanda yamelala. Ile ilikuwa ni nini?
Ndio changamoto na serikali kutokana na walikuwa wanahitaji kutanua barabara. Kwa hiyo kutokana na sisi ujue sometimes kama sisi watu wa Maua, kama sisi watu wa bustani, sometimes unakuta barabarani mwingine akipita barabara kama hivi anakuta anapendeza kutokana na watu kama sisi barabarani tunaweka bustani. Alafu vile vile unakuta sometime labda tumeweka biashara kama hivi, sisi humu hatuna walinzi. Ushanielewa? Kwa hiyo sometime unakuta shafika jioni saa 12 huwezi kukuta unalala barabarani, unaenda kwako. Kwa hiyo changamoto unaweza kukutana nazo wewe ukirudi siku ya pili asubuhi unaweza kukuta mtungi, mche umechukuliwa. Kwa hizo pia changamoto tunazokutana nazo. Kutokana na sisi hatuna mafensi, sema labda tuna maduka, bustani yetu tunahifadhi ndani. Hatuhifadhi ndani. Kwa hiyo sometimes unafanya biashara jioni, ushachoka unarudi nyumbani kupumzika. Hasa asubuhi siku ya pili unarudi unakuta mti au mtungi ulioweka haupo. Kwa hiyo changamoto sana hizo pia.
Ali, kabla hujaanza shughuli hizi, wewe ndoto yako hasa ilikuwa kuwa nani?
Kabla sijaanza shughuli hizi.
Yaani ukiwa mdogo wewe ulitamani uwe nani baadaye ukiwa mkubwa?
Mimi bwana, kabla sijaanza shughuli hizi zamani, kabla sijaanza shughuli kuja kwa mzee, nilikuwa kwa sababu mimi nimekaa sana kwa mama. Kwa hiyo kule nilipokuwa kwa mama nilisoma mpaka form 4, mazaga form 4 nikajikuta kwa sababu mimi future yangu ilikuwa mimi nilikuwa nacheza muziki. Kwa hiyo katika nilikuwa dancer.
Dancer.
Kwa hiyo
Umedance bendi gani bana Ali? Tuambie tu.
mimi dance nimefanya kazi na msanii mmoja anaitwa Tundaman, nishafanya naye kazi. Nishafanya kazi na msanii mmoja anaitwa Barnaba, nilifanyaga naye kazi UDOM Dodoma. Nishafanya nao kazi. Sema sasa baada ya kuja huku nikakuta formula tena maisha kushakuwa tuna wake tuna watoto, afu dance nao Tanzania tofauti na wenzetu ujue. Kwa hiyo nilipokuja huku mimi nikabadilisha tena formula ya maisha. Kakuta nimechukua fani ya mzee ndo nakuta naendesha tena maisha yangu huku.
Kuna tofauti gani baina ya dancing na, kwa sababu wewe ulikuwa dancer, lakini sijui kama ndo ilikuwa future yako, kwamba ndo ndoto yako kwamba ukiwa mkubwa wewe uwe dancer.
Zamani nilikuwa dancer ndo nimetolea macho kutokana nilikuwa nategemea kwamba dance ndo itanikuza, atakuja kufanya maisha yangu, atakuja kuwa makubwa sana. Lakini haikuwa hivyo. Nikaikatia tamaa dance.
Ni nani alikufanya ujue kwamba uone kwamba dance ni kitu kizuri, udensa ndo kitu kizuri? Nani, una rafiki yako au kuna mkubwa wako yoyote ambaye alikuwa ni dancer?
Yaani kwamba mimi wakati na dance nilikuwa
Kabla huja dance, nani ulikuwa unamuona kwamba ana dance akaingia?
ananivutia. Michael Jackson. Michael Jackson ndo alikuwa ananivutia sana yani. Kwa sababu mpaka leo hakuna kama yeye Michael Jackson. Katika dance yote tunaifanya sisi, mpaka leo hakuna alotokea kama Michael Jackson.
Na ulitamani uwe angalau japo nusu yake au kama Michael Jackson?
Nilitamani kuwa zaidi ya Michael Jackson.
Katika dancing kuna michezo aina tofauti tofauti. Wewe ulikuwa unacheza ipi ambayo inafanana na Michael Jackson au hamkuwa mkiweka majina?
Yaani mimi dance nilikuwa naicheza mimi.
Style ya uchezaji.
Nilikuwa nacheza temporary, nilikuwa nacheza traditional, nilikuwa nacheza black dance, break dance pia nilikuwa nafanya zote.
Anyway, tuachane na huko. Sasa hivi uko katika shughuli hizi. Tofauti iliyopo baina kule kwenye dancing na hapa ikoje kwenye biashara hizi? Katika uingizaji kule wakati una dance na sasa hivi katika biashara hizi.
Tofauti yake ipo vipi? Kwamba hapa mimi nimejiajiri na ninachokipata ni nguvu yangu mimi. Lakini katika densi nilikuwepo nafanya kwa mabosi zetu, wasanii, mapromo, lakini nilikuwepo dansi sisi tulikuwa tunanyonywa sana Tanzania dansi yani. Dansi yetu haina yani aswaswa madansi yani. Thamani yetu ndogo.
Kuna dansa yoyote ambayo unamfahamu sasa hivi ambaye unamuona anawika? Kama nani?
Yupo Msami, Salum Zungu yani, maana sasa hivi yupo kwa Diamond, Zungu anaitwa. Wakina Dumi, Dumi naye yupo kwa Diamond. Wapo hakuna Dini, wengi tu. Ambao Mwenyezi Mungu wanaonekana kwenye TV.
Anyway, tunazungumzia bustani kama maisha sasa. Tuzungumzie bustani kama maisha. Umeniambia kwamba una malengo ufungue ofisi kubwa zaidi ya hii na uajiri vijana zaidi, lakini uwezekano wa kupata eneo kama hilo ukoje? Au ushaanza harakati zozote za kupata eneo ambalo litakuwa ni kubwa zaidi?
Yani kwa sasa hivi bado sijaanza kufuatilia process hizo. Ila hapa hapa katika ofisi zetu tupo vijana ambao sipo mimi peke yangu, kwa sababu ofisi yetu ipo hapa mpaka mbele kule tuna ofisi yetu. Tupo vijana ambao tunafanya na kwamba hamna bosi, ila tunapeana fani na riziki na wengia, tunagawana hivyo hivyo mradi maisha yaende. Lakini Mwenyezi Mungu akitujalia na akinijalia mimi kama mimi, malengo yangu nije kuwa na ofisi kubwa sana, tofauti na Tanzania, tofauti na Zanzibar, yani sehemu nyingi tofauti tofauti, na na vijana wengi ambao nao waje kuwa na fani hii, Mwenyezi Mungu aweze kuwafungulia njia katika maisha yao, waweze kusaidia familia zao na mambo mengine yaweze kuendelea.
Kama unapata nafasi ya kushauri jamii na serikali kuhusiana na shughuli mnazozifanya, kitu gani ambacho unaweza ukawaambia?
Yani vijana wengi, kwanza naanza na vijana wenzangu. Unajua maisha sasa hivi, unajua maisha yamebadilika sana. Maisha yamekuwa magumu sana, maisha yamekuwa tight sana. Kwanza ajira zimekuwa ndogo. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri vijana wenzangu, yani kama itakuwa imekugusa na utashawishika na fani hii, usiogope, sio ngumu wala nini. Yani kujifunza tu na kuamua, sababu chochote ujue ni kuamua na maamuzi. Ukiamua basi utaweza. Hamna alozaliwa tu akanajua. Mbuyu ulianza kama mchicha. Basi kuamua tu, vijana wenzangu tuamue tuweze kujishughulisha na fani. Sio fani mbaya, ni fani mzuri tu, kwa sababu wengi ujue walikuwa wakiona mitungi, bustani, maua wanaona kama uni au kama maskani za kukaa vijana za kiuni, lakini hamna. Bustani ni biashara kama biashara nyingine, ni duka kama duka lingine. Vile vile serikali tunaomba tusaidie watu kama sisi wa bustani wa kutengeneza mitungi, waweze kutuachia nafasi. Tunaomba nafasi za barabarani, kwa sababu biashara zetu sisi ni barabarani na mapambo, na vile vile tunafanya barabara zetu ziweze kupendeza, ziweze kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo watu kama sisi jua tulikuwa tunaomba tusaidie tupate nafasi, wasitunyime maeneo barabarani ya kuweka biashara zetu, kutokana ndo ajira zetu. Hatuwezi kuiba, hatuwezi kufanya chochote. Biashara zetu ndo hizi, fani zetu ndo hizi, ndo ajira zetu ambazo zinafanya maisha yetu yaweze kuendelea, kwa sababu kutokana na sisi wote tuna future, tuna malengo, tuweze kuwa na maisha yetu mazuri, tujenge majumba mazuri, tuweze kuwa na magari kama wenzetu walikuwa na maisha yao mazuri.
Ulionyesha kwamba mnafanya biashara hizi zinaweza zikafanyika, unaweza mtu akaweka bustani kwenye ofisi yake, akaweka kwenye hoteli. Na hapa Zanzibar kuna mahoteli ya kitalii, lakini kuna watu pengine tayari washakuwa na uelewa. Ukiingia katika nyumba ambayo ina fence unakuta mtu kaeka bustani za kutosha. Upatikanaji wa zile tenda ukoje, au nini kinachowarudisha nyuma? Tuanzie kwenye upatikanaji wa tenda, alafu nini hasa kinachowarudisha nyuma nyinyi, kinachowakwamisha?
Upatikanaji wetu wa tenda unakuwa sometimes tuna picha zetu au una picha katika simu, Zile picha tukishapiga biashara zetu, tunakuwa sometime unaingia mahotelini. Ukishaingia hotelini unakutana na meneja wa hoteli, unamuulizia. Kwa mfano umeenda labda Paje, ukishakutana na meneja anambia bwana, mi fundi, mi na biashara yangu na duka langu nahusika na biashara fulani na biashara fulani, unakuwa unamuonyesha zile picha. Kwa hiyo yeye anavyokuwa anaziangalia zile picha, akivutiwa atakwambia basi unatengeneza basi katika zile picha za mitungi, sababu kuna kwa mitungi kuna design tofauti tofauti, design tofauti tofauti. Kwa hiyo anavyokuwa anaangalia akivutiwa, si ndio tunakuwa tunachukua oda, tunamtengenezea, tunampelekea, au la kama ipo dukani tunakuja tunamchukulia, tunampakizia kwenye gari, tunampelekea, afu anatufanyia malipo, anatulipa.
Kupitia kipindi hiki, mtu akitaka kukutafuta anakupata vipi? Kwa maana ya kwamba namba za simu, labda email address na maelekezo ya wapi ulipo. Kupitia kipindi hiki unaweza ukamfahamisha vipi mtazamaji ambaye anakuangalia?
Tunapatikana kwa namba za simu 0652 07 65 89.
Na ofisi zenu ziko wapi? Au kuna namba nyingine?
Nairudia tena namba hiyo hiyo 0652 07 65 89. Tunapatikana Kiembe Samaki kwa Bakathiri, kwa marehemu Bakathiri.
Ni Kiembe Samaki kwa Bakathiri. Mimi nimejumlisha kuwa ni Mombasa kwa sababu tuko katika karibu na Mombasa. Sawa, tuko Kiembe Samaki kwa Bakathiri. Kuna kitu kingine chochote ambacho umekisahau labda umekikumbuka kama email address au Instagram, Twitter, mitandao ya kijamii huko sijakusikia ukisema?
Ukiachana namba za simu, ukiingia YouTube na Facebook tunapatikana kwa jina la Drama Boy. Ukiingia Drama Boy utaona picha zetu, na Instagram utaona picha zetu Drama Boy.
Vizuri sana. Naomba basi unitembeze angalau niweze kuziona zaidi. Bwana mtazamaji, huyo ndo Bwana Ali bwana, kutoka kuwa dancer kwa kina Tundaman kule maeneo ya Barakuda nadhani Tabata kule mpaka na kina nani kina Barnaba, lakini hatimaye kutoka katika udensa kaja kajiajiri mwenyewe, kaona kwamba haina haja zaidi kuendelea kuajiriwa na kajiajiri, na kazi zake ndo kama hizi tumeweza kuziona.
Na baba
Mengi ameweza kutusimulia, lakini mengi umeweza kujionea. Kuna jambo moja pale uliweza kulizungumza kwamba kama mtu akitaka nini,
akitaka ruva, yani akitaka kupanga ruva kwake.